Siku ya leo Karen Nyamu amewafurahisha wengi baada yake kushare picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa kanisani. Unafahamu mtu ambaye anasafiri maeneo tofauti tofauti kanisani na pia kuwaona pia wananchi ambao wanafanya biashara zao kule mitaani. Sasa Karen Nyamu siku ya leo alikuwa ameenda katika kanisa moja hapa jijini Nairobi kwa ajili ya kuinteract na wananchi, lakini pia kuattend service, ambapo unafahamu of course ni campaign ndio wanafanya sasa hivi. Kwa hivyo lazima waende maeneo tofauti tofauti ili kuungana na wananchi katika sehemu za ibada na mambo kama hayo. Sasa hizo ni baadhi ya picha ambazo zimewafanya wengi kuzungumza sana kule mitandaoni, ambazo zilikuwa zinamuonyesha Karen Nyamu akiombewa na zingine akiwa kanisani pale akizungumza. Alishare hizo picha na kuambatanisha na caption ambayo inasema hivi: "My sheep listen to my voice. I know them and they follow me. John 10 verse 7, verse 27. Attended Sunday service at AIPCA Wendani Dagoretti Market Church." Na baada ya kushare hizo picha, nataka nikusomee comments za mashabiki na followers wake ambao unafahamu walikuja kuzungumza na ndio wamefanya basi nihakikishe kwamba na kusogezea huu ujumbe. Benjamin alikuja akasema, "Karen Nyamu, my focus is on the background pictures that surrounds the church and the materials used to build the church. In my view, that church needs some funds for paints and tiles. Please raise with Samidoh and other friends and assist this church." Okay, mwingine anasema, "Strong lady, I love the spirit." Blessed anasema, "I hope that you are not addressing Samidoh." Mwingine anasema, "Kihiki understanding, Aki Karen, are you fit in everything, Maito wa County." Mwingine anasema, "Ulipewa leso, usipoteze wachungaji kama Samidoh. Du, jamani." Okay, mwingine anasema, "Dunia hii bora uwe na pesa hata ufanye nini, hakuna kwenye hauwezi ingia pesa wewe, wewe pesa sawa tu." Mwingine anasema, "Mtu akiona hapa hata hawezi jua ulichukua kwa Samidoh ukaweka wa kwako." Okay, hayo ni ya mashabiki ambao walizungumza kuhusiana na hizo picha ambazo Karen alizishare. Anyway, kutokana na wewe mtazamaji wa Swift Media na hizi picha ambazo zinaenda viral, zina trend sasa hivi kule mitandaoni ambazo zinamuonyesha Karen Nyamu akiwa kanisani, maoni yako ni yapi na unachukuliaje? Sasa hivi ni msimu wa siasa, kwa hivyo lazima watu wafanye vitu kama hivi, na unafahamu yeye anawania kuwa mwakilishi wa wanawake wa hapa Nairobi, yani women rep. Mwaka ujao kuna akina Millicent Omanga na wengineo ambao huenda watakuja kujitokeza. Anyway, tupia maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.